This is breaking news from the Rui's family. Guys, wale wenye wajui the Ruhi family ni kina nani? Hapa kuna Morin Sitonik na kuna Hezron Kipkurui ukipenda ama ukipenda Ruhi. Hmm? Hao ni watu wameishi like pamoja kwa miaka mingi sana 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 sana. Tumeona wakigrow kutoka YouTube, wamekuwa pamoja, watu wamekuwa wakiwasupport, watu wamekuwa wakipenda their content, but kuna wale tu few few tu wenye all the time wanakuanga tu wakitusi Maureen. Na hii kitu ya kutusi Maureen, guys, nitawaambia ni nini imehappen. Just stay tuned, don't click out of this video mpaka ujue ni nini kitu imehappen ya watu, because labda maybe ni fans wako. So tunajua vizuri sana hizi ni vitu zimekuwa zikihappenia watu. Unapata huu ni mwanaume na huu ni mrembo, wameishi pamoja, but unapata msichana ameanza kuattackiwa. Kuna kwandu na uwezekano, possibility that au wenye wanamtusi labda ni wale wanawake ama wale wasichana ambao wanataka at least atoke kwa life ya huyu jamaa, wao wapate ile nafasi. Kuna kuanga na that possibility, but wengine pia wanakuanga na reasons zao. So Maureen wameishi hivyo for that long and wamekuwa wakipiga content pamoja, watu wamekuwa wakipenda and all that. And right now channel yao, by the way, inaendelea sana, iko almost hata kufika tu a million subscribers. Hiyo nayo ni kitu hatuwezi, cause pia mimi ni mtu nawapenda sana, mimi ni fan wana, nawapenda sana, nawapenda sana, wanatufurahishanga. So kumbukeni ilikuwanga group, kulikuwa na kina Nicholas Kioko, kulikuwa na Nicholas Kioko na Wambo, kulikuwa na commentator 254 Maureen Gigi, hiyo ni couples nawatajia, and kulikuwa na Nebz and Nyathira, kulikuwa na Jing'ang'a, Keshi and Biko. Hiyo group ilikuwanga hivyo, but all of a sudden hao watu wakaanza kugawanyika, na wale watu walianzanga wa kwanza kitambo sana ilikuwa kina Nebz. Wao wakajitoa wakaanza kufanya, wakaachana kwanza na content na wakakaa na huko. So kidogo kidogo tumekaa hivi, kidogo kidogo tunasikia nini, kina Kioko waka like ukapata ile vile walikuwa wanashinda kutembeleana tembeleana imeisha, but bado walikuwa bado hadi sasa ni rafiki, marafiki. Sisemi ni ati washaacha kunini, bado ni marafiki. Ni vile sometimes mtu anataka privacy yake. Kuna watu wanapenda tu hivyo, and I'm one of them. So wale walibaki Jing'ang'a, Vinny Flava, Maureen Gigi na commentator Patient Biko na kina Ruhi family walibaki sasa hivyo. So after wamebaki hivyo, tukakaa kaa guys, mambo ikaendelea vizuri, but all of a sudden Jing'ang'a na Vinny wakakuja wakakosana, wakaachana, kila mtu akaenda njia yake. Kidogo kidogo commentator, Maureen Gigi, hiyo group ikaisha hivyo, kukabaki nani? Ruhi, Keshi na Biko na kina Nicholas Kioko, hao ndo walibakingi kwa ile group. Haya, watu wakaendelea, watu wakasonga, but right now as we speak guys, Ruhi family, Maureen na Morin Sitonik na Hezron Ruhi hawako pamoja sahi. Hao watu wame break up. Hao watu hawako pamoja. Kwa ukijaribu, hao ni watu walikuwa wanapenda sana kupost YouTube. Ni watu walikuwa wanapenda content, ni watu walikuwa wanapenda like kufurahisha watu. But ukijaribu kwenda kuangalia kwa YouTube yao, guys, ninawatuma saa hii. Wale mnadhani ninaongea vitu zangu, just go. Kimbieni pale kwa YouTube, endeni muangalie mara ya mwisho ya watu wa kupost ilikuwa lini. Tunaelekea saa hii 2 months. Like ilikuwa one month ago. Tunaelekea zinaenda kufika miezi 2 kama hawajapost. Na hawajai kuja wakati update, watu wameshinda wakiwaambia warudi, kwani mko wapi, kwani kulifanyika? Na watu kwa comment section kuna wenye sema hao watu walikosana, ndio maana hawajakuja kupost. Unaona? Remember, kumbukeni pia hapo nyuma, si hata hapo nyuma, Maureen ameishi kuattackiwa na fans kwa comments wakimwambia kazi yake alikuja kukaa pale anajifosishanga kwa Ruhi, but hawezi zalia Ruhi, Atakangi kuzaa. Ameishi kutusiwa, by the way, msichana ameishi kutusiwa akiambiwa vile yeye tu ni gold digger, Ameishi pale kukula tu Ruhi, kukula pesa yake na hatakangi kumzalia. Hizo vitu zimekuwa na amekuwa akitusiwa by the way. Tusidanganyane, tusidanganyane watu wangu. Na pia acha niwarudishe nyuma kidogo, wale watu ambao wanapenda kufuatilia hii familia. You remember kuna wakati sijui ni one year ago ama 2 years ago, hao watu wakifanya Q&A, kuna wenye Maureen ali accuse nani? Kuna vile Maureen aliongeanga kitu fulani kwa Ruhi akimwambianga sijui mambo na wasichana. So that means Ruhi kuna time bado alikuwa anafanya nini na hiyo tabia ya wasichana hapa na pale. Na watu wengi wanasema huenda Ruhi hakuwahi acha ile tabia, ndio maana ikachangia nini wao wakafanya hivyo. Unaona? So inasemekana kuna hao watu wamekosana na ni mambo na cheating, hakuna kitu ingine. Hmm? Hakuna kitu ingine. Na kuna by the way, kuna watu wenye sijui watu wanafurahianga kwa yaani ile wakati watu wako kwa shida, wewe ndio unafurahia. But anyways, naelewa that kuna wasichana hapa nje wanangojanga mkosane wachukue ile nafasi. Usidhani Ruhi akiwa pale ati hakuna mtu anammezea mate, anamezewa mate na wasichana wengi sana. A lot of girls wanammezea mate. Sasa unaonanga Maureen ananga amani kutusiwa, ndio waachane waingie kwa ile nafasi. Hmm? So guys, kama bado you are watching na bado huja subscribe, subscribe because hiyo umbea nayo inaenda kuwa tamu, inaenda kuwa tamu. Hmm? Inaenda kuwa tamu. Ndio maana nimekuambia usijaribu ku click out. Kuna audio yenye imereleasiwa guys. Hmm? And yo hizi ndoa za mtandao. Anyways, mi sisemi ni mbaya cause kuna zenye zina work out. Jaribu kuangalia Nicholas Kioko. Na mimi nasemanga vizuri sana. Ukiamua tu ujikalishe. Wachana na mambo ya kushindanga kwa watu, mko huku mko huku. Amua kukaa peke yako. Nicholas Kioko alijitoanga tu kwa ile group kama mchezo. Watu wakasema oh, wako na maringo. Sijui nini. Wao walikuwa wanataka privacy yao. Walikuwa wanataka privacy yao. Na wao wako sawa, wanaendelea fiti. Sasa hiyo wako na watoto wangapi? Watatu. Matwins wawili na msichana mmoja. Na wao wana push na hatujaisikia anything like hatujaishuku kitu kutoka kwa hii couple. So mi siwezi sema ati oh, online ati hizi nini za online haziworkingi, ukioa mtu online mnafanya content pamoja haiwezi work out. Ina work out. Ina work out guys. Ni vile nyinyi ina depend na vile nyinyi wenyewe mtajibeba, vile mtajikalisha, Tabia zenu eh? We? So hivyo ndo kuko mambo iko hivyo. So guys, mjue watu wenu siku zuri by the way, siku poa. Na mkumbuke ya Maureen na commentator ilianzanga tu hivyo kama tu mchezo, kama mchezo. Watu wakaanza kurusha maneno hapa na pale, hey, watu wameachana, watu wamekosana. Pap. Boom, tukakuja tukaona ki official statement. Ati we are no longer together. Ati we've decided kila mtu aende njia yake. So guys, just wait. Ngojeni. Hao watu labda wanaweza kaa chini wasolve warudiane, but ikishindikana mtaona wametuletea ile hizo ma announcement wanakujanga wanatuannounce. Mimi nasemanga sometimes hata kama kuna kitu ina watu, kama kuna trouble kwa your relationship ama your marriage, usikuje kuannounce watu, hata kama ni fans wako, hata kama ushaweka marriage au relationship yenu kwa online, si lazima. Kuna vitu zingine zinatakanga privacy. Yes, kwa sababu hujui ni mchawi mgani mwenye anakuona pale, mwenye akiona mmeanza ku yani ndoa yenu imeanza kuwa na heka heka, ataenda tena aongezee makaa, unaona, ndio mwachane kabisa. So be very careful, si kila kitu tu kwa online, kila kitu kwa online. No, no, no. Vitu zingine zinahitajingi at least privacy kidogo, ficheni. So guys, that is it for this video. Let me know what you think down there in the comment section. Cause yo na msiseme ati kwa kina ndoa kuna nini kuna nini, kuna zenye zi work out. So that is it.
Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Yes, na tuwaombee at least wanaweza rudiana, wanaweza solve mambo zao warudi back and tafurahia. So